Ile timu tuliipigia kelele, wamekuja baadhi ya wachezaji wazuri, hatuwezi kukataa, hatuwezi kupinga. Hata kocha tulionaye Fadlu, kocha mzuri, lakini wenzetu wameshatutangulia, tukubali.
Ndio.
Hatuna pahali pa kukuwakimbia Yanga. Yani Yanga, yani hata chizi leo hii anatoka Milembe, wewe unakuja kuibeza Yanga. Unajua kuna watu wanaibeza Yanga mpaka leo, watu wa Simba wanaibeza Yanga, lakini kinacho wanapoibeza ndio kinatokea hichi. Tumekaa kimya. Jana watu juzi wamelia kiwanjani.
Nimeona.
Hii, nyamaza, nyamaza, watu wanabembelezana. Kisa nini? Mfumuo tuliofumuliwa. Hatukutegemea ule mfumuo kwa jinsi dakika zilivyokuwa zinakwenda. Mimi nimevuta sigara natoka ofisini mpaka nyumbani. Yaani niliacha dakika moja kuvuta sigara, nimepanda kwenye daladala. Naingia kwenye daladala Kitenge, mimi naanza kuzomewa. Nimekaa na mama ananiambia hii nguo sio nzito, nikamwambia mama shika adabu yako tuheshimiane.
Bwana wewe.
Haki ya Mungu na mtume Kitenge. Yaani nataka niwaonyeshe viongozi wa Simba, watu wa Simba wanavyohangaika. Lakini watu wakipewa vitonge hawaongei ukweli. Ongea ukweli, hata ukienda mbele ya haki Mwenyezi Mungu anajua huyu alikuwa anaongea kitu gani.
Kwa jinsi ambavyo kikosi tuliona kimecheza siku ya Jumamosi mpaka dakika za jioni kabisa, tena bao la kujifunga, bado tena matumaini kabisa unayapoteza mapema namna hiyo.
Mama nisikilize vizuri. Hujaniuliza matumaini ya timu yako. Wewe umeniuliza matumaini ya ubingwa. Ndio tunachokiongelea hapo. Ukija kwenye matumaini ya Simba, ndio Simba inakwenda. Sijui unanielewa? Kama alivyosema George AMBAGIRE, ili namuunga mkono, tumpe muda Fadlu. Kwa nini tumpe muda Fadlu? Na ndio maana Alhamisi nilipokuja nikasema hivi, wana Simba hata tukifungwa na Yanga tusianzishe migogoro.
Kwani migogoro imeanza?
Sasa kama huu mgogoro huu hapa, huu sio mgogoro huu. Kiongozi mzima anakwenda kuongea vitu vya ajabu, unamtuhumu Kamala kwa lipi? Kwa nini? Wewe ndio baba. Hivi ngoja nikuulize, George AMBAGIRE, narudi kwako. Wewe umegombana na mkeo, una watoto wa kwanza ana miaka kama 15 hivi, wa pili ana miaka 7, 8, 9, si ndio? Au una watoto wako tu tuseme wakubwa wanaojielewa. Wewe unaweza ukafika tu utokako huko kuanza kumfokea mkeo mbele ya wale watoto. Watakuelewaje wale watoto? Usiseme kwa utaratibu, toa sauti ili kusudi wana Simba wakusikie.
Sasa sikia kwanza.
Kwa sababu gani? Ngoja kwanza mwenyekiti, hii ni zamu yangu mimi.
Ndio. Sawa.
Mimi ndio mwenye machungu.
Maanake wewe ulikaa pale utusikiliza muda wote.
Mimi nilikuwa nimetulia nimewasikiliza. Wewe baba, mtoto mkeo kakukosea, huwezi kumvuruga mbele za watu.
Utamuita chumbani.
Unamwita chumbani, mke wangu ulichokifanya sio kizuri, unguruma unavyotaka. Sasa hii nimetolea mfano. Magoli ni kiongozi mkubwa sana Simba.
Ndio.
Nani asiyemjua, nani asiyemheshimu Magoli? Mimi mwenyewe respect, napiga saluti kwa Magoli. Na nilivyosikia yuko pale, ndio wanaotusaidia kutafuta wachezaji.
Amerudi. Ndio.
Sijui ni kweli au sio kweli.
Ni kweli.
Maana pale pana Magoli, pana marehemu Hans Poppe, sasa hivi kaenda mbele ya haki. Ndio maana Yanga wanatusumbua shala.
Mimi nimefurahi kusema kweli.
Mimi mwenyewe nimefurahi, huwezi yani furaha nilionayo kuliko hata ya siku ya Alhamisi.
Na kusema kweli ni kweli. Sheikh Said
Labda mimi nikwambie kitu kimoja, tuingie moja kwa moja kwenye mada.
kwenye mada ya.
Mimi na mambo mawili makubwa.
Ndio.
Tena na George AMBAGIRE anisikilize kwa makini sana.
Ndio, sahihi.
Mpira wa Simba na Yanga sio mpira wa kwenye makaratasi. Hili mkae mkijua.
Ndio.
Sio mpira wa kwenye makaratasi, mnajumuisha kwenye makaratasi kama vile Ulaya. Hii tutabishana mpaka kesho asubuhi. Na siku ile Alhamisi nilipokuja hapa nikasema atakayemlukia mwenzie wa kwanza au atakayechanga karata akamlukia mwenzie ndiye bingwa.
Wa kwanza
Niulize kwa nini Kitenge?
Kwa nini?
Hesabu zinaonekana. Mechi ziko ngapi? Tuseme timu ziko ngapi?
Timu 16.
16,
16 na wewe 16. Jitoe wewe.
15.
15.
15, kweli 15.
Haya piga hesabu. Mimi wewe mbaya wangu mimi nishakufumua.
Nishamalizana na wewe.
Nishamalizana na wewe, mimi nimechukua 3 kwako. Au unasemaje?
Ndio.
Tupige hesabu. Waliobakia wamebakia wangapi? Wamebakia 14.
14 mechi 28.
Mechi 28. Mimi mechi 20 zote nimepasua. Na Yanga uwezo huo wanao. Unasemaje?
Ndio.
Unasemaje Yanga sio bingwa?
Tunamalizana wenyewe kwa wenyewe. Labda nikukumbushe, kuna mwaka mmoja Simba na Yanga walifukuzana hivyo hivyo. Simba alichukua ubingwa kwa magoli, Yanga alichukua kwa magoli.
Ni kweli nakumbuka kwa magoli, nakumbuka hiyo. Ilikuwa tofauti.
Ilikuwa mbalanga mbalanga kweli kweli.
Bingwa ilikuwa kwa magoli.
Ubingwa alichukua kwa magoli, tukawa tunawaambia Yanga hamna lolote nyinyi. Nyinyi si mmechukua kwa magoli. Mbili zote tumeenda tumetoa patulo. Mbili tumetoa patulo nyumbani na ugenini patulo. Nimepigwa mbili nyumbani na ugenini, Yanga bingwa. Ambangile unanishauri nini? Hebu niweke wazi Ambangile, unaujua mpira, niweke wazi.
Hebu mwana.
Tumepiga hesabu za kisports hapa. Ambangile nisaidie.
Inategemea wewe unataka nini sasa.
Mimi nataka uniambie kwa nini Simba alete nini mnasema kwa Kiingereza competition, Competition
Competition.
Ushindani.
ya
Shindano.
Sasa inategemea wewe kiuhalisia unataka nini, malengo yako msimu huu.
ushindani. Kiuhalisia mimi malengo yangu mimi nitafute nafasi ya pili.
Ubingwa.